Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Leo Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leo Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Today is Thursday, the day of deliverance.
Leo ni Alhamisi, ni siku ya kufunguliwa.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu ni umunsi wa kane, ni umunsi wo kurangiza amasengesho y'iminsi itatu atangira ukwezi kwa mbere kandi agatangira n'umwaka.
Leo ni siku ya Alhamisi, Ndo siku ya kuhitimisha yale maombi yanayoanza mwezi na yanayoanza mwaka ya siku tatu.
Imana ibahe umugisha.
Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Uyu munsi wa none amagambo tugiye kuvuga ni introduction,
Leo hii maneno tunayoenda kuyatumia ni kama utangulizi,
ariko tuzabandanya tuyavugaho.
lakini tutaendelea kuyazungumzia.
Iyo dusomye Abikorinto ba kabiri 10 umurongo wa 4, haravuga ngo ariko ibirwanishwa by'intambara yacu atari ibyo mu buryo bw'umubiri, ariko imbere y'Imana bifite ubushobozi bwo gushingura akarimbi.
Tunaposoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili ni sura ya 10 mstari wa 4, neno la Bwana linasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Wa 4. Uyu munsi turakubwira ngo hariho imbaraga ziba zaragushingiye akarimbi.
Leo hii tunazungumzia kuna nguvu huwa zimekuwekea mipaka.
Uyu mwaka tugomba gufata igikorwa cyo gukuraho izo mbaraga zagiye zigushingira akarimbi.
Na mwaka huu kabisa tuna jukumu, tuna kazi ya kung'oa, ya kupambana na hizo nguvu zilizokuwekea mipaka.
Izo ni imbaraga zikubuza kugera kure.
Hizo ni nguvu zinazokuzuia kufika mbali.
Limitation familiar spirit
Hizo ni nguvu zinazotokana na familia zenu,
ni imbaraga zibuza abantu kugera kure
na hizo nguvu zinawazuia watu kufika mbali katika wale wanayoyatenda, kwenye maendeleo na kwa maisha yao ya kila siku.
mu byo bakora, mu iterambere no mu bundi buzima bwa buri munsi. So iyo umuntu afite izi mbaraga zimurwanya,
Sasa mtu akiwa na hizi nguvu zinazompinga,
mu bantu bankurikiye ku munsi wa kabiri,
watu walionifuatilia siku ya Jumanne,
Umwuka Wera
Roho Mtakatifu
abimuhishurira muri izi nzira zitandukanye.
huwa anajifunua katika njia tofauti.
Reka nkwibutse, nta nzozi n'imwe iva kwa Satani.
Wacha nikukumbushe, hakuna ndoto hata moja inatoka kwa shetani.
Inzozi zose ziva ku Mana
Ndoto zote zinatoka kwa Mungu, tukiwa tunasaidiwa na Roho Mtakatifu.
tubifashijwemo na Mwuka Wera. N'abatarakijijwe bararota babifashijwemo n'Umwuka, Umwuka w'Imana.
Hata wale wenye hawajaokoka wanaota wakiwa wamesaidiwa na Roho wa Bwana.
Nta nzozi ziva kwa Satani, ntibazakubeshye.
Hakuna ndoto inatoka kwa shetani, wasije wakakudanganya.
Inzozi zose ziva ku Mana,
Ndoto zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu.
ahubwo nuko abantu batananirwa kubisobanura.
Ukweli ni kwamba watu wanashindwa kueleza, kutafsiri.
Noneho iyo umuntu afite imyuka imurimita, imushingira akarimbi,
Sasa mtu akiwa na zile roho zinazomwekea mipaka,
umwuka bimuhishura mu nzozi,
na roho huwa anamfichulia katika ndoto na zinakuja kwa njia tofauti.
ziza muri uburyo butandukanye. Hari ibintu bitari bike ngiye kukubwira,
Kuna baadhi ya mambo ninataka kukwambia.
uraza kumva niba ujya urota izo nzozi,
Wewe utasikia kama una ndoto za namna hii, wewe utatutafuta tuweze kukuombea mahali popote ulipo.
uzadushakisha tugusengera. Aho waba uri hose, kuki utafata indege ngo uze?
Kwa nini usichukue ndege uje?
Kuki utafata imodoka ngo uze?
Kwa nini usichukue gari uje?
Kurwaye, ntukeneye kwivuza?
Kama wewe unaumwa, si unahitaji kuponya?
Ukeneye kwivuza.
Si unahitaji matibabu?
So ntabwo ari ibintu byo guhamagara kuri telefone
Si mambo ya kuita kwa simu tu.
ko kwa muganga ujyayo.
Mbona hospitali unachukua gari unaenda?
So yego kuri telefone birashoboka,
Ni kweli ni kwamba kwa simu inawezekana, lakini usiwe mvivu, usiwe mvivu.
ariko ntukagire ubunebwe, ntukagire ubunebwe. So hari inzozi urota.
Kuna ndoto unazipata.
Icya mbere, kurota uguruka bikanga,
Cha kwanza, yaani wewe unaota unapaa alafu inashindikana.
cyangwa se ushaka kuguruka bikanga.
Yaani unataka kupaa inashindikana.
Kurota uri ku gasozi k'iwanyu kenshi,
Wewe unaota ukiwa kule kijijini kwenu mara nyingi sana, pale kule ulikozaliwa.
hahandi wavukiye, uri muri vila ahantu, ariko inzozi zawe zose uguma urota ku gasozi k'iwanyu.
Wewe upo kwenye city mjini, lakini ndoto zako zote zinakupeleka kule kijijini kwenu.
Hari amayira abiri ukunda kurota buri gihe,
Kuna njia panda huwa unaziota kila siku.
bisigura ngo hari igice cyawe cy'umwuka kiri aho hantu.
Inamaanisha kwamba kuna part of ya spirit ya kwako ipo mahali hapo.
Kurota wasubiye kwiga muri primaire wambaye na twa duhuzu twa primaire.
Alafu kuota ukiwa wewe umerudi kusoma primary school, kumevaa zile uniform.
Kurota uri mu gukora ikibazo ukananirwa.
Kuota ukiwa unafanya mtihani alafu ukashindwa.
Ikindi, kurota uri kugendera mu modoka ukaza gusanga ya modoka yabaye ikinga.
Jambo lingine, unaota ukiwa unatembelea kwenye gari, lakini unapomaliza ile ndoto unajikuta ile gari imekuwa ni baskeli.
Kurota upakiye ibintu byinshi mu modoka nini, ukaza kwisanga uriko usunika ingorofani.
Wewe unaota ukiwa umebeba mzigo mkubwa kwenye gari, lakini unapomaliza ile ndoto yako unajikuta unasukuma toroli.
Wowe wabonaga upakiye ibintu mu modoka uri kugenda,
Wewe ulikuwa unaona kabisa umebeba mzigo kwenye gari,
ariko ukaza kurangiza ahantu ya modoka yabaye ingorofani.
Na ile ndoto yako inakuja kumalizika, ile gari yako imekuwa ni toroli.
Byari kuba ari iby'umugisha iyo bibanza ari ingorofani, bikaza gusoza ari imodoka.
Ilikuwa ni baraka ingelianza ni toroli Alafu ndoto ikamalizika kwa kuwa ule mzigo uko kwenye gari.
Ariko bitangwa imodoka y'ikamyo,
Lakini imeanza kabisa ni lori kubwa imebeba mzigo, na umemaliza ile ndoto ikiwa ni toroli,
bishoje ari ingorofani, cyo bishoje uri gusunika imizigo ku ikinga.
Au umemaliza ile ndoto yako unasukuma mzigo kwa baskeli.
Kurota uri kurwana n'abasuma kenshi,
Kuota ukiwa unapigana na majambazi mara nyingi, Au wamekuiba.
cyangwa se banakwibye. Kurota watakaje ingodo yawe, wallet,
Kuota wewe ukiwa umepoteza wallet ya kwako Au imeibiwa.
cyangwa se bayibye. Kurota utwaye imodoka igakora accident.
Kuota unaendesha gari alafu ikapata ajali.
Kurota uri mu modoka ikanga kujya imbere, ahubwo ikagenda isubira inyuma.
Wewe unaota ukiwa uko kwenye gari inakataa kwenda mbele bali inarudi nyuma,
Washaka no gufata feri bikanga.
Na unapotaka kukanyaga breki inashindikana.
Hariho ababona yakoze accident,
Kuna wengine wanaota imefanya ajali,
hari n'abandi barwana nayo mu nzozi,
Kuna wengine wanapambana na ile gari kwenye ndoto,
igasubira inyuma, bafata feri byanga,
yaani inarudi nyuma gari, anashika breki na kataa, Na inafika mahali ile breki inashika.
bikaza kugera bigakunda. Kurota utwaye imodoka wayakiserera ijya mbere bikanga,
Kuota wewe unaendesha gari, unapokanyaga mafuta ili iweze kwenda mbele inakataa,
cyangwa se uri kujya mbere ariko washaka gufata feri bikanga.
Au wewe upo unaenda mbele, unapotaka kukanyaga breki inakataa.
Niba izi nzozi nkubwiye z'imodoka ujya uzirota,
Kama wewe ndoto hizi nilizokuambia za gari kama zinakutokea, ukawa uko kwenye biashara, ukawa uko kwenye kazi, yaani wewe fanya iwezekanavyo haraka, Yaani wewe nitafute kwa haraka, ninakwambia Kitakachotokea wewe mwenyewe utakiona.
ukaba uri muri business, ukaba uri mu gikorwa, tega wihuta, tega wihuta uze. I'm telling you, ikizakurikira uzakibona. Ikindi, kurota uri mu nzira ugenda,
Jambo lingine, unaota ukiwa njiani unaenda, unajua kabisa mahali unapoelekea,
uzi uri kujya, ariko mu nzozi wisanga wazimiye inzira.
Lakini sasa kwenye ile ndoto unajikuta umepotea,
Ugasanga aho wajyaga si ho wagiye.
Unajikuta wewe ulipokuwa unaelekea sipo ndipo ulipofikia.
Ikindi, ukabona ibintu bitubira mu biganza byawe, bigabanukira mu biganza byawe.
Wewe Jambo lingine, unaona vitu vinapungua kwenye mikono yako.
Rimwe na rimwe urabona basa nk'aho ibiganza byabo biri kuva.
Yaani wanaona kabisa watu wengine viganja vyao ni kama vinavuja.
Hari abandi babona bari bahagaze imbere y'abantu, ukabona abantu bose bavuye imbere baragiye, basigaye bonyine.
Kuna wengine kabisa wanajiona wamesimama mbele ya umati wa watu, alafu wanaona kwenye ile ndoto wale watu wote wanaondoka, wamebaki ni wao, ni peke yake tu.
Abandi bakabona bategereje imodoka, bakabona yabasize yagiye.
Wengine wapo stendi wanasubiri gari, alafu ile gari wanaona imepita imewaacha.
Ukarota watumiwe ahantu ariko wagera ukabura intebe.
Yaani unaota umealikwa mahali fulani, unapofika kwenye ule mwaliko unakosa kiti cha kukalia.
Ukarota uri mu nzira ugenda, wagera ahantu imbere ukahasanga uruhome, ukagerageza kurwurira ngo urebe ko warengana bikanga.
Unaota upo njiani, alafu mbele yako unakutana na ukuta, unajaribu kupanda ule ukuta inashindikana.
Kurota ugera ku mugezi ukananirwa kuwambuka.
Unaota umefika kwenye mto, unajaribu kuuvuka inashindikana.
Hari ibintu byinshi twakubwira.
Kuna mambo mengi tunayoweza kukwambia.
Iyo umwuka ashaka kuguhishura ko ufite imyuka ikurimita mu buzima bwawe.
Sasa Roho Mtakatifu anapotaka sasa kukufunulia kwamba kuna roho zinazokuzuia kwenye maisha yako, Kuna ndoto nyingi utaziona.
Hari inzozi nyinshi uzagira. Uzarota uri mu ibarabara ubona wambaye ubusa.
Utaota ukiwa barabarani uchi.
Iyo ni imyuka yo gukorwa n'isoni.
Hiyo ni kwamba hizo roho ni zimebeba aibu.
Abari kukwereka ati gukorwa n'isoni kuriko kurakwegera.
Yaani Roho Mtakatifu pale anakuambia wewe kuaibika ni karibu.
Uzarota uri impumyi.
Yaani utaota wewe umeshapofuka macho.
Uzarota wabaye ikiragi.
Utaota wewe kabisa huwezi kuongea.
Hari ibintu byinshi Mwuka Wera ahishurira abantu.
Kuna mambo mengi Roho Mtakatifu huwa anafunulia watu.
Ibyo bikeneye rero imbaraga z'umwuka.
Sasa hayo ndio yanahitaji sasa nguvu za Roho.
Hari abantu benshi barose ibintu bisa nk'ibyo,
Kuna watu waliopata ndoto za namna hii na wanaendelea kuota, na anapomaliza ananyamaza tu, anakuambia nimeota.
bagumya banabirota, barangiza bakicecekera tu, akavuga ati narose, Maybe ni umuruho,
Inawezekana nilikuwa nimechoka, lakini nimeota.
ariko narose, Byananduhije ariko narose.
Nimechoka lakini nimeota.
Kai hari ibintu warose Uzi ko hari abandi barota bafite nk'igiti mu rugo,
Kuna jambo umeota. Unajua kuna watu wengine wanaota kabisa kuna mti ndani ya nyumba,
akabona umuyaga uraje uragikokoye, gishyizeho amababi n'imbuto byose bivuyeho.
anaona kabisa kule kwenye mti upepo unakuja kabisa unang'oa matawi, mbegu, kila kitu, matunda vyote chini.
Undi yarambwiye ngo yararose abona umuyaga uraje ngo ukubita impuzu zose yambaye.
Mwingine aliniambia aliota akaona upepo, yani ule upepo ukapita na zile nguo alizokuwa amevaa.
Reba umuntu wambaye kositime,
Sasa hebu tizama, mtu amevaa suti yake nzuri, ni mwanaume kabisa, amefunga na mkanda,
w'umugabo yafunze na sentire, ngo umuyaga waraje ukubita ya kositimu imuvako,
yani upepo ukaja ukapiga ile suti ikaondoka, suruali, shati, vyote, na ile nguo ya ndani ikaondoka, na saa aliyokuwa ameivaa.
ipantaro iragenda, ishati n'ibyo yambara imbere biragenda, n'isaha biragenda. Arangije abona ngo yarose.
Alafu hapo akasema eti nimeota.
So ikibabaye kuri uwo mugabo
Sasa kilichotokea kwa mwanaume huyo yani ni historia.
ni amateka. Ibaze umuyaga uraje,
Hebu wewe jiulize, upepo umekuja eti umeota.
wowe ngo warose. Mwuka Wera yakweretse ibintu.
Roho Mtakatifu kuna jambo amekufichulia.
Hakeneye imbaraga z'umwuka.
Inahitajika sasa nguvu za Roho.
Ukeneye gushaka umuntu ufite imbaraga z'umwuka,
Ni lazima utafute mtu mwenye nguvu za Roho
agahangana n'izi mbaraga,
ili aweze kupambana na hizi nguvu, aweze kusimamisha jambo hilo.
agahagarika iki kintu. Mwuka Wera ikintu yakweretse,
Roho Mtakatifu, ukweli ni kwamba kuna jambo amekufunulia, eti umeota.
nawe ngo warose. Ejo ibibazo bikaza, byamara kuza wajya kureba umuntu w'Imana, yakubaza ati byatangiye gute?
Kesho matatizo naibuka. Matatizo yanapotokea, unapoenda kumwona mtu wa Mungu anakuuliza imeanzaje?
Ati natangiye ndota,
Eti nilianza kwa ndoto, nilikuwa nikipata ndoto.
narose inzozi. Hey, wararose ariko ntiwamenye ikijya mbere.
Umeota lakini hukujua kinachoendelea.
Abo kwa kabiri mwanyumvishe,
Walionisikiliza Jumanne, nilikuambia kabisa faida ya Roho Mtakatifu, na nikakwambia sasa na faida ya nguvu za Roho.
nakubwiye umumaro w'Umwuka Wera n'umumaro w'ubushobozi bw'umwuka. Iyo Mwuka Wera aguhishuriye,
Roho Mtakatifu anapokufunulia
noneho hakenewe imbaraga z'umwuka.
sasa kunahitajika sasa nguvu za Roho.
Abantu bose bafite Umwuka Wera
Watu wote ukweli ni kwamba wana Roho Mtakatifu na watu wote wana Roho wa Bwana, lakini sio wote wana nguvu za Roho.
n'abantu bose bafite umwuka w'Imana, ariko si bose bafite imbaraga z'umwuka. Niyo mpamvu uzarota, uzabibona, ariko kubikuraho bikeneye imbaraga z'umwuka.
Ndio maana utaota, utaona, lakini kuondoa sasa inahitaji nguvu za Roho.
So rero ntiwicarane ibintu nk'ibyo
Sasa wewe usikae na ndoto za namna hiyo.
biza kabiri gatatu mu buzima bwawe,
Hizo ndoto zinatokea mara mbili mara tatu kwenye maisha yako, na wewe unaendelea kukaa, utaona kitakachotokea.
nawe ugakomeza ukicara, uzabona ikizakurikira. Deliverance irakenewe.
Hapo ukweli ni kwamba unahitaji kufunguliwa.
Biba bikwereka ko mu isi y'impwemu
Ujumbe ni kwamba katika ulimwengu wa kiroho
hariho imbaraga za limitation
kuna nguvu zinazokuzuia, zinazokuzuia usifike mbali, zinakuzuia wewe usisonge mbele.
zikubuza kugera kure, zikubuza kwavansa. Ibi rero tuzabigaruka ku yindi ya kane izakurikira.
Hili jambo tutalirudia siku ya Alhamisi.
Ariko ibi bintu niba wabyumvishije,
Lakini kama umesikia mambo haya, usiendelee kukaa kimya, usiendelee kukaa ulipo.
ntiwicare iyo uri, ntugume iyo uri. Ukeneye guhura n'imbaraga z'umwuka
Ni lazima ukutane na nguvu za Roho na zikakufungua.
zikakubohora. Sinavuze abisanga bafite inda,
Hapo sijazungumzia wale wanaokuta wamebeba mimba, anapoenda kuzaa anakuta ni hewa.
bajya kubyara bakabyara imyuka, ahubwo ari mu nzozi, cyangwa akabyara umwana upfuye, akaguma yicara.
Hapo yuko kwenye ndoto, au anazaa mtoto aliyekufa, anaendelea kukaa.
Unabirota warahejeje kubyara,
Na unaota kabisa ukishamaliza kuzaa anasema eti ameota.
akavuga ngo yarose. Ukeneye guhura n'imbaraga z'umwuka
Wewe unahitaji kukutana na nguvu za Roho zikufungue.
zikakubohora. Uyu munsi ya introduction,
Leo ilikuwa tu ni mwanzo,
kugira ngo umenye ikibazo ufite mu buzima bwawe,
ili ujue, utambue tatizo ulilonalo kwa maisha yako na uweze kuelewa namna utakavyofunguliwa.
umenye n'uburyo ukeneye kubohoka. Inzozi zose ziva ku Mana, zishorewe n'umwuka w'Imana
Ndoto zote zinatoka kwa Bwana, zikiwa zimeletwa na Roho wa Bwana au Roho Mtakatifu.
cyangwa Mwuka Wera. Ntuzuvuge ngo Satani yaguhaye inzozi.
Usije ukasema eti shetani amekupa ndoto.
Satani ntajya atanga inzozi, never.
Shetani hakunaga ndoto kwake, hakunaga.
Ntiyaguhishurira ibyo yenda kugukorera,
Hawezi kukufunulia mabaya anayoenda kukutendea.
ntiyakitangira amakuru.
Sasa yeye atakupa taarifa zake.
Okay, Imana iguhezagire.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akubariki.
Fatanya nanjye kwatura isengesho.
Kiri pamoja na mimi ombi hili.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Wibuke gusangiza abandi iki kiganiro.
Ukumbuke kushare na wengine kipindi hiki.
Ku wundi wa kane tuzagaruka twinjira neza.
Alhamisi sasa Tutaingia ndani zaidi Tukikuonyesha mambo umekwama wapi.
tukwereka ibintu byapfiriye. Naho ku munsi wa kane.
Tutarudi Alhamisi kuonana.
Shalom.
Shalom.